Kioko.
Kioko, Kioko kwa shot.
Hapana, msipige mapicha.
Kioko kwa shot ya wenyewe.
No, no, no. I
Eh, ndio hiyo, ndio hiyo.
Love you. I'm so happy.
Mapenzi yamenoga.
Vile tuliuliza Kabi wa Jesus akasema aliweka hapo ndani.
Yeah.
Yeah.
Oh my.
Right here because actually udaku itaki uzembe.
Dako itaki uzembe.
Eh.
Actually, a few minutes ago ndo live imemalizika.
Yeah.
So we are right here. We want to know Kabi alimanajaje hii siri yote bila Milly kujua. That was a nice one.
Yes.
But anyway guys, acha tupige story.
Thank you.
But first of all, congratulations to you.
Thank you.
Thank you.
The family is growing.
The family is growing as you can see, and we are so excited.
Yes. Yes.
Number one, because unaona iko kitu, iko kitu, iko kitu. Kijana hajakuwa akilala, sijakuwa nikilalia pale mattress.
Yeah.
Nimesukuma kusukuma, nimejaribu sana. And I thank God that my prayers and hard work have been answered.
Uh-huh.
Me, the fact that I always follow you guys and I've never seen any sign, hadi nimejishangaa.
For real? Really? What? Na venye hii season yani, by the way, with Taji's pregnancy it was different. Like hiyo nilifeel ni kama hata sikuwa nakaa pregnant. But with this one, I feel like I'm 9 months pregnant. Na bado sijafika hapo.
Wacha niwaambie, mimi ile furaha niko nayo.
Eh?
Hey. First of all, because nimekaliwa kwa hiyo nyumba.
Aki sweetie.
Let me tell you guys, yani ushaikuwa mtu akiwa na mimba, sijui anasikianga ni kama yeye sasa ni queen of the dance hall. So dem amekuwa akinikalia na mimi nanyamaza because I'm like I cannot tell my online family vile huku kwa nyumba nimekaliwa.
Aki sweetie.
Una imagine dem amelala hapa na anakuitisha ile simu pale na wewe umelala, amke saa 9 amekosa usingizi akuitisha hiyo simu na hakuna mtu unaweza ambia. Na ukikosa ujue pia ni ngumu kwa sababu unajua hii kazi ingine pia ni kujitolea. Mimba ikikua, hii kazi ingine mna have ku come up with good ways. Yes.
Okay, I would love to know nini iliwafanya feel like this time is the right time to announce to your online fans.
Uh-huh. So first of all, like for me, I didn't know today was the day we are going to announce. Though we had planned, tulikuwa tumefanya photo shoot, so we were to do like a video, like the way we did for Taji's announcement. But kumbe Kabi alikuwa na mipango zake kando. So like, okay, I knew this is around the time we wanted to announce because tumefeel, hey, it's time, because unajua mimba ifichangwi. Hey, imefika tu point you can't, but for me honestly, ningeweza kuficha for long, ningeficha.
Limetua nguo.
But ni venye siwezi. Yes, and I also want to just share the good news with my online family.
Yeah.
Yes.
Okay, and why is it that you chose for the first hizo months zote to keep it a secret?
For me, I just enjoy like the journey in private. Like even our first pregnancy, it was the same. Even this one, I felt the same. Kwa tunataka kuenjoy in privacy. Yes.
Wow.
Yeah.
Let's come to yesterday. Yesterday you started with dinner date. You know, Milly was complaining the other day.
Yeah.
She was saying that ako pale ndani anakula tu mokimo and she's supposed to be on a date.
Yes.
Ningetaka kujua Milly aliichukuliaje before we get to the big news wa leo.
Date ya jana iliweza. By then nimekuwa nikiambia Kabi, better love, I just want to go and eat out. Unajua between Christmas and now, hatujaenda anywhere tukakula, Yeah?
Lakini sema ni kwa nini? Unajua hii mimba ilikuwa imefika mahali hata hatuwezi enda mahali tukajienjoy.
Yeah, yes.
Ukienda pale kwa beach kidogo ndio hao Plug TV ati oh they were Jesus family. Tunaona ya kwamba ile mimba ni kabisa ni mimba ile.
Sio ya uongo.
Ni kweli. Vile tuliuliza Kabi wa Jesus akasema aliweka hapo ndani.
Yeah.
Yeah.
Oh my God, really?
So yeah, you guys mge spoil the news, so definitely we did not go for the vacation, and we have not gone for a vacation since then.
Yeah.
But even the time you guys came to the airport, wakati tulikuwa natoka Turkey, do you know she was still pregnant and she would walk all those ninis.
Yeah.
Alikuwa anatembea mahali namuuliza, love uko sure leo tutoke? Like tukifanya shopping for Bosman.
Yeah. But then when I came back, I was kind of sick for 3 days.
Yeah, because she was
Yeah, because I was walking, walking, walking. Na sasa hiyo ndio nilikuwa nimeingia my second trimester, so it was really hard for me. Mpaka I had some very bad back pains for long.
back pains, yeah.
Second trimester, meaning we're almost there.
Eh?
Imagine, almost.
Yeah. Yes.
Wow. That's so nice.
Yes, yes.
Milly amesema date iliweza. Then I want to know, yani ilikuwaje Kabi ukamanage to plan all this thing?
Hebu atuambie.
Yani Milly hata hakuwahi pata hint?
First of all, I want to say thank you to my team, to the Wajesus family team for helping me organize this. And hao wase wame come up na my idea, wameleta ma concepts, and To be honest, the first time we were just supposed to do a photo shoot and then tufanye announcement.
Mhm.
But then nikasema, unajua, this is big. This is big news for us. It is big news for our online family because najua wamekuwa wakingoja hii moment sana.
Mhm.
And some of them had already started noticing tukiwa Mauritius, watu walikuwa wanasema, "Hey, hiyo ni nini? Hiyo ni mimba imepita hapo?" Ah, sio mimba. So we were so excited. But so wakati tulikuwa na discuss, nasema tufanye photoshoot alafu tu announce. Then the idea of just me wanting to surprise her because she's yeye mahali yako sahii, honestly anakasirika haraka.
Mm.
Ah, love. Wacha kunichomea.
Wacha niseme udema ananipeleka mbio jana usiku.
Ah, ah, you're saying too much.
By the way,
Unaongea sana.
Mm.
kuna hadi nilirecord audio,
Mm.
Aki love.
I'll share one day.
Mm.
Alikuwa na complain, yani unasikia tu udem ananitetesha bure. By the way, ataji haikuwa hivi, ananitetesha tu bure, amenipeleka mbio, amenipeleka mbio.
Aki love. Mm-hmm.
So when we decided to surprise her so that she doesn't have the stress of thinking of how we are going to announce our pregnancy.
Mhm.
So mi nikasema mimi nitajipanga na watu wangu wa Jesus, tutapanga kila kitu, tukue to announce our pregnancy. For her, she'll just appear.
Mhm.
And also I wanted to surprise her.
Yeah.
Thank you so much to Adenzo Confis because I approached them with this idea. Nikamwambia nataka sasa tufanye tu billboard ya congratulations, and they were on board and they agreed because they have a new branch at the village market. I said, you know what, we can do the billboard on that hii barabara inaitwa nini? Hii
Limuru.
Limuru Road.
Limuru Road ya UN. So actually the billboard is on the corner where we did the surprise today is not the only location yenye hiyo billboard iko.
Mm.
Saizi hiyo billboard iko hapa kwa kona, ukienda Gachie, ukitoka Ruaka utaiona hapo.
Mhm. Mm. So it's not one.
We are actually working on doing like 10.
Uh-huh.
Yeah, because unajua ni stero. Huu mtu anakaa ni stero.
Wow, how is the feeling, Millie?
Na feel poa. Yani it was such a surprise. Yani venye niliona I was like, oh, so everyone knows. Like hiyo ndio ilinihit ya kwanza, and then it's so beautiful. Like I just love the way it looks. And I felt like, by the way, to be honest, nimeondolewa hiyo pressure ya kutaka kuannounce na so I feel amazing.
Yeah.
I feel so blessed.
Mhm.
Yeah.
But tukirudi nyuma jana, you are really tensed. You thought it's a prank all along, hadi nikiona kwa lift, bado umekuwa ukicomplain, ukiambia Kabi, I just hope it's not a prank.
Yes, 'cause yes.
I hope sio wewe umeplan to stuck kwa lift.
Yeah. Yeah. By this sisi tuliplan hiyo lift ilikuwa genuine.
Eh, ilikuwa genuine.
We stick to.
Mhm.
By the way, Kabi ameni prank mara mob, hata nyi mnajua. Na huu ni prank na very big things.
Mhm.
Unajua, heri mi prank zangu zikuwa tu kidogo kidogo, si extreme kaa zake.
Mhm.
So nilikuwa tu nashuku. Alafu the way it was so random because he started saying niko na surprise kesho at 12.
Mhm.
Niko like, Kesho at 12? Okay, sawa. As in, nikaanza kushuku ni prank because ameni prank before. That's why nilikuwa namshuku.
Mhm. And when did it hit you, like, okay, sasa hii kitu ni kama ina get serious?
Yes. When watu wenye niliona wako in the nini, in the team, watu wenye wanakam, nikaona, hey, anaweza fanyisha hawa watu wote hivi ufala. Unajua? Nikaona nini, si wa Denzo ndio alinipick, tukienda kwa billboard nikamwona hapa huwezi cheza na.
Nataka tukiss tena.
Eh.
Ah, lazima, lazima.
Okay. Okay, it's true. Uh-huh.
Ah,
Kioko kwa shot.
Hapana, msipige mapicha.
Kioko kwa shot ya wenyewe.
No, no, no. I
Eh, ndio hiyo, ndio hiyo.
Love you. I'm so happy.
Mapenzi yamenoga.
Kunoga na Kikuyu ni kuchoka.
By the way, ukweli kunoga.
But it's true.
So.
Anyway, what about you, Kabi, final remarks?